Idadi kubwa ya jinsia ya kiume nchini Kenya inaishi na maradhi ya akili bila hata kuwa na ufahamu huo, kutokana na kubeba mzigo wa maisha, familia na pia kukosa ushauri nasaha. Wanaume wamekuwa wakiumia kindani ndani kwa hofu ya kuweka wazi kinachowasibu maishani. Ndiposa washikadau wa masuala ya kiafya na ushauri nasaha kaunti ya Kilifi wamezindua kituo cha kuwapa ushauri wanaume wanaopitia majanga na afya duni ya kiakili.
So today tuko na kitu inaitwa debriefing. Debriefing is like counseling but not counseling, where it's a safe space, ni mahali huru. Watu wanakuja wanaelezea zile frustrations zao zote za kikazi zenye wanazipitia. Alafu kwa kupitia mwongozo wa counselor anayetoa nasaha, wanaelezewa ni jinsi gani ya kumiliki hizo changamoto zao za kikazi ili wasiweze kuzipeleka nyumbani.
Wakizungumza mjini Malindi, wakereketwa mbalimbali kuhusu afya ya kiakili wamesema ukosefu wa ajira kati ya mtoto wa kiume na madhaifu kazini kati ya walimu na polisi kumepelekea hata baadhi yao kujitoa uhai kwa kukosa kuzungumzia kinachowasibu.
Kile kitu ambayo ningetoa haswa haswa mwanzo kwa wanaume, sisi wanawake kushare ni rahisi. Unapata uko na tunaita ni viji stress ama stress, unashare na mwenzako, lakini mwanaume kushare na mwenzake inakuwa ni ngumu sana, anaona kama ambaye amejiteremsha hadi.
Haswa katika hii gender ya wanaume, utaona hata visa venye vinaripotiwa kwa ma TV na maredio, sana sana ni wanaume wenye wamejitoa vitanzi ama wameua familia yao, kwa sababu unajua maumbile ya mwanaume unaambiwa kazana, komaa, usiongee, ukiongea unaonyesha weakness. So ndo unaona wao wanajifinyilia, hawana a safe space ama an alternative place where they can just pour out what they are going through.
Ipo haja sisi akina baba tusivunjike moyo kwamba mbona hivi leo iko hivi. Tujikimu na tuseme siku moja ile hali itarudi kama ilivyokuwa.
Kituo hicho kitawaleta pamoja wataalam kutoka mashirika mbalimbali ili kutoa ushauri kwa wakazi haswa wanaume. Kituo hiki kitasaidia katika kurejesha wanaume walio na hofu za kimaisha kwenye njia inayofaa kimaisha kwa kuwapa ushauri unaostahiki.
We have our mobilizers, we have our champions kule, na hao ndio kama macho yetu. So wanapokuwa kule chini na wanaona watu wenye wako na hali kama hizi, hali za kuwa wamepata msongo wa mawazo, na iwapo halitaangaziwa kwa wakati, wanaweza kupoteza maisha yake ama maafa mabaya yanaweza tokea. So kupitia wao tuna create referral pathways, wanaweza wanatu link na sisi tunawalink na counselor na wanaweza kupata hiyo nasaha.
Hatua hii itawapa wame nafasi murua ya kujieleza ili kuzuiwa kuingilia masuala yanayowadhulumu kiafya kama vile unywaji wa pombe na fikra za kujitoa uhai.